Tawala wilaya ya Tarime. Kwa majina mimi naitwa Hesbon Peter Mwera ambaye ndiye mkurugenzi mtendaji wa PMF Restaurant. Nipende kuchukua nafasi kukushukuru kwanza kwa kuitikia wito wetu na kukubali kuwa mgeni rasmi na kuja kutufungulia mgahawa wetu huu ambao ni mpya. Kama ulivyoutembelea, umeona mazingira, umeona namna tulivyojipanga kutoa huduma. Kwa hiyo mimi nipende kukushukuru sana na karibu sana. Lingine pia nipende kukushukuru RTO ambaye umeambatana, wewe ni mdau wetu wa taasisi, lakini pia ndio bosi wangu katika idara zetu hizi kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na usalama barabarani kwa watu wote wanaotumia vyombo vya moto na visivyo vya moto. Nipende kukushukuru pia kwa mwitikio wako wa kukubali kuja kujumuika nasi pamoja na viongozi wengine, karibu sana. Kwa nafasi naomba nikukabidhi maiki RTO uweze kutoa neno fupi. Baada ya hapo utamkaribisha DAS. Baada ya hapo tutaelekea katika shughuli ya kufanya ufunguzi rasmi wa hii sehemu na sasa kuanza kutoa huduma kwa wahitaji wote watakaofika katika eneo hili. Karibu sana RTO.
Asante wenzetu kwa ubunifu wa hali ya juu, lakini pia na imani kwamba watazidi kuendeleza ubunifu ili kuiweka eneo letu la Tarime Rorya liwe katika mvuto zaidi. Mimi nashukuru sana leo nimeona hali ni nzuri na mandhari ni nzuri, kila kitu kimeenda sawa, chakula ni kizuri, watu wamekuwa na furaha.
Naitwa Mwalimu Sauli Mwaisenye, ni katibu tawala wa wilaya. Nianze kwa kupongeza sana kaka Hesbon Mwera, mkurugenzi mtendaji wa PMF, Professor Mwera Foundation. Wewe pamoja na mke wako, familia, kwa namna mlivyojibana kwa ajili ya ubunifu huu. Mimi nawapongeza sana. Niwapongeze sana wafanyakazi wote wa PMF mgahawa ambao tunaamini utakuwa ni chachu kubwa kwa wageni ndani ya wilaya ya Tarime. Wilaya ya Tarime ni wilaya kubwa kongwe, ina mahoteli mengi, lakini tulikuwa tuna uhaba wa sehemu za kula. Kwa hiyo nikupongeze kwa kutufungulia eneo hili muhimu sana na umelijenga kitalii. Watalii wanapenda sana vitu vya hivi vinavyojengwa kiasili. Kwa hiyo niwakaribishe watalii wote waje hapa PMF, hawatajutia. Waje wapate chakula wanapoelekea mbugani, lakini wakitoka mbugani wapitie hapa PMF wanaporudi majumbani kwao. Hawatajutia kwa sababu tumeona mandhari, tumeona wapishi ni watu ambao wamesomea vizuri, wahudumu ni wakarimu. Kwa hiyo niwakaribishe wana Tarime, wana Mara na Watanzania wote kwa ujumla, kwa mkifika Tarime basi msiondoke bila kufika PMF, muweze kupata kifungua kinywa, muweze kupata chakula cha mchana, muweze kupata chakula cha jioni. Ndugu zetu wana huduma nyingi, wana huduma za vinywaji baridi safi, mvinyo, lakini vinywaji vikali hawajaweka ili paweze kuingilika na watu wa rika zote, lakini pia watu wote ambao wahitaji pombe wanaweza wakaja, wanaohitaji pombe wanaweza wakaja pasipo kuathiri. Kwa hiyo tuwakaribishe sana wageni wote kuja kuwaunga mkono ndugu zetu wa PMF. Na mimi kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Tarime niseme tuko tayari kukuunga mkono, tutakupa ushirikiano wa kutosha tunapokuwa na wageni wetu, tutawaleta ili kuweza kutimiza azma yako ya kutoa huduma kwa wananchi wa Tarime. Kwa hiyo serikali itakuunga mkono pasipo na shaka yoyote.
Kwa majina mimi naitwa Hesbon. Kwa majina naitwa Hesbon Peter Mwera, ni mkurugenzi wa taasisi ya Professor Mwera Foundation inayojishughulisha na mambo ya utoaji wa elimu kuanzia ngazi ya sekondari mpaka vyuo vya ufundi. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa wakuu wa vyuo vya ufundi. Lakini pia ndio mkurugenzi mtendaji wa PMF Restaurant ambayo leo ndio tunakwenda kuizindua. Leo ndio siku rasmi ya kwenda kufanya ufunguzi wake. Leo hii tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2023. Ndani ya huu mgahawa wa PMF Restaurant ni mgahawa ambao ni mpya na ni mgahawa ambao tayari umeshaanza kutrendi sana.
Na umesha kuwa na followers zaidi ya 1000 ambao sasa kwa sasa wanaufuatilia. Na ndani ya huu mgahawa tutakuwa tuna huduma za chakula, vyakula vya aina yote, lakini pia tutakuwa tuna vinywaji vya aina vyote kasoro pombe, bia, lakini tutakuwa tuna wine za aina zote ambazo ni mvinyo. Lakini pia tutakuwa tuna huduma ya matunda pamoja na juice za aina zote na matunda ya aina yote. Lakini sambamba na hilo, hapa tutakuwa na live band ya Mwera Jazz Band ambayo itakuwepo hapa kila siku, itakuwa inatumbuiza hapa kila siku. Na katika hii jazz band tutakuwa tunatoa pia huduma ya watu kujifunza kupiga gitaa. Kwa hiyo wateja wetu wakati wanapata chakula wanaweza wakaimbiwa nyimbo live, na wao pia wakapata fursa ya kujifunza kupiga gitaa. Lakini pia katika siku ya uzinduzi wa leo ambapo tutakuwa tuna mgeni rasmi, mtakwenda kumfahamu wakati wa uzinduzi. Tutakuwa tuna msanii hapa ambaye anaitwa Abu Mkali. Huyu ni mmoja wa vijana wangu ambao nimekuwa nao toka kipindi cha zamani. Kwa hiyo ni kijana ambaye anafanya vizuri na ana trend vizuri katika nyimbo zake. Tutakwenda kuwa naye leo siku hii ya leo akitumbuiza kuanzia mida hii ya mchana mpaka mida ya saa 6 za usiku, ambapo ndio tutakwenda kuhitimisha zoezi letu la siku ya leo. Kwa hiyo mimi nipende kuchukua nafasi hii kutoa wito kwa wadau wote wa mikoani wanapofika Tarime mjini wapate fursa ya kufika katika mgahawa wetu huu wa PMF Restaurant, waweze kuja kujionea huduma bora tunazozitoa, na mazingira yetu ni rafiki, ni salama na ni mazuri. Tuna wahudumu wabobezi, wataalamu ambao wamejipanga kutoa huduma inayokubalika. Ndio.
Yo, yo, it's your boy Abu Mkali VOT from Rock City Mwanza, au sio bana eh? Kama tulivyoambia jana, au sio, siku ni leo, bata batani kuku bandani kama unavyoona PMF Restaurant, au sio? Unyama ni mwingi, burudani ni nyingi kama unavyoona live bendi pale, au sio? Kipande cha matunda hapa, chipsi na maunyama kama hivyo ya kutosha, au sio? Kwa hiyo siku ambayo tukio kubwa ambalo lilikuwa linafanyika hapa Tarime ni leo, au sio? Nitakuwepo Abu Mkali kuhakikisha kabisa naongoza bonge moja la burudani, au sio? Bata batani kuku bandani, stage kama unavyoona watu wanaandaa pale, au sio? Kama unavyoona sehemu yetu palivyopendeza, au sio? Kila kitu kiko poa kabisa, maandalizi ni mazuri toka jana mpaka tunavyosema hivi sasa, kila kitu kiko poa kabisa, kiko tayari. Kwa hiyo ni utayari wenu tu nyinyi wana Tarime kuja kuona bonge moja la burudani kutoka kwa Abu Mkali VOT, mtoto Rock City Mwanza Mwanza from Tanzania, au sio bana eh? Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. VOT Baba Sela, niko hapa.